Nenda duniani.
Setebe, kwa nini umeamua kuchukua maamuzi magumu namna hii? Na unajua kabisa sisi bado tunakuamini na tunakutegemea, na kuna mengi hatuyajui na kutujuza ni wewe. Kwa nini lakini?
Binti, ni muda mrefu sana ulikuwa unatamani kuondoka. Nadhani huu ni muda sahihi. Unaweza kwenda popote pale unapopahitaji, na uhuru uliokuwa unautaka ni huu. Unaweza kwenda. Na hivi viatu nadhani vitakusaidia katika safari yako. Naamini kabisa huna viatu, vitakusaidia.
Gama, siku zote mtu huzaliwa, hukua, huzeeka na hufa. Vile vile hata katika mambo haya ya kichawi, kuna wakati unafika mtu unaamua kuachana na haya mambo. Huu ni wakati wangu wa mimi kuacha. Sina mengi sana ya kukwambia, ila nahitaji tu uelewe hivyo. Kwa sasa nguvu zako zinatosha sana wewe kukamilisha majukumu mengine ya kulinda wanadamu. Muwe karibu sana na Manyakenda, tengenezeni ujamaa mzuri na Manyakenda. Ulinzi wa dunia upo kwenu sasa hivi, wala sio mimi tena. Shafii, kijana wangu, kuna jambo moja naomba unisaidie. Nahitaji umtupie macho Simon, umwangalie kila hatua zake anazozipiga pasi na yeye kujua. Hii sio amri, hii ni kama ombi. Naomba unisaidie kijana wangu.
Sawa mkuu, nitatekeleza majukumu yangu, maana ndo wajibu wangu kwa sasa. Nitahakikisha anakuwa salama.
Manyakenda, Setebe anaonekana na mambo mengi sana ambayo anafahamu, lakini ameweka kuwa siri. Sasa sijui kwa nini anafanya hivi, na hata ukimwangalia sura yake inaonyesha kabisa moyoni ana mengi. Kwa nini amesitisha kumtafuta mtoto wa shetani? Lakini nahisi ana siri kubwa sana.
Tena ni bonge la siri. Unajua nini Gama? Setebe anaonekana kuna limtu analificha, tena hataki lijulikane kabisa. Haiwezekani eti kizembezembe tu, kiboya boya tu aseme tu mimi nimeacha uchawi, sitaki tena uchawi, endeleeni nyinyi. Tukae kimya tu tumsikilizie, atatushirikisha tu, atakuja kutuambia tu mambo yake.
Sasa naanza kuamini maneno yako.
Kuna nini? Mbona mpaka sasa uko hapa? Mimi nikajua ushafika nyumbani.
Dada, nimejikuta nazunguka bila kujua naenda wapi. Hata nilipokuwa naishi pameshauzwa. Sina mume wala mtoto, hata mamangu pia ameshafariki. Kiufupi sina mahali pa kuishi. Nimeona bora nirudi hapa, walau dada unistiri pa kuishi.
Usijali, karibu sana nyumbani. Na kuanzia leo utaniita dada mkubwa na wewe utakuwa dada mdogo. Kilichokuwa changu kitakuwa chako pia. Karibu, ingia ndani.
Sawa, nashukuru.
Setebe mimi Manyakenda sijokanirarua. Setebe, naona kilimo kinakubali, si ndio hivyo? Ila ningechelewa kusema si ungeniua wewe. Sema nini Setebe? Umehamia mbali. Nimepata tabu kweli hadi kufikia huku. Nimekuja na yeye. Hapo ungeniumiza kiuno ujue wewe. Mbona kama najiongelesha peke yangu Setebe, hutaki hata kunijibu. Kwa kama nimemeza likanda la Bogoman hata anijibu. Wewe Setebe, mimi nakufuata, nimekuja moja kwa moja. Sijifanye eti kisa ndizi hizo unaninunia. Tunaenda nitakula wote. Leta nikusaidie mmoja.
Hayo yote ndio alofanya mimi mpaka nikaachana na yale mambo ya kichawi Manyakenda. Na ndio maana nikakwambia kama Mungu atajalia tutakutana tena, nitakwambia kila kitu.
Jamani Setebe, kumbe ni katoto kako kale. Tungekawaga je? Ingekuwaje sasa? Ila unajua nini Setebe? Ujue ulivyofanya vile ni vizuri sana. Hata ningekuwa mimi ningefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kako wapi sasa?
Sasa hivi yupo kwa yule mjakazi wangu, yule Shilwa, mdada wa Kirokore mwenye nywele zimelala hivi. Nadhani unamkumbuka. Manyakenda, mimi niliamua kufanya yote hayo baada ya kugundua kuwa yule mzee ambaye ni mwalimu wangu, Mzee Dinda, kuwa ndo yuko nyuma na haya. Na hii ndo ilikuwa sababu. Kwa hiyo nikaamua bora tu nimuue na kuchukua nafasi yake, kwa sababu wale vijana wake walikuwa hawajuagi mkuu wao ni nani, maana alikuwa anakutana nao kwa kujificha. Kwa hiyo baada ya kumuua, mimi nikajitokeza kwa wale vijana kama ni kiongozi wao. Kwa hiyo mpaka sasa niko nao, wanaamini kwamba mimi ndio yule kiongozi wao. Na kuhusu mwanangu, hata siku ile pia mlivyokuwa mmekuja pale nyumbani, naye pia alikuwepo. Kama unakumbuka, mliingia ndani mkatoka na kuku.
Kwambia mwache huyo kuku. Yule kuku alikuwa ni mwanangu Simon.
Hey. Tungemkunywa supu yule. Na kama alikuwa na uchu. Ujue nini Setebe? Mtoto wako na mimi kama mtoto wangu tu. Na hapa ninavyokuambia mimi Setebe nimekuja moja kwa moja. Nimekuja tukae wote huku. Mimi unajua siwezi kukaa mbali na wewe. Mimi Setebe nikiwa karibu na wewe najisikia raha. Nimezoea kabisa mimi kukaa na wewe tu karibu karibu tu muda wote Setebe Setebe.
Manyakenda, unakiweza kilimo lakini.
So utaninunulia magamboti na mimi kama haya. Si eti Setebe.
Vipi kijana? Mbona mpaka mashambani?
Kuna tatizo limeingia. Kuna mtu anamtafuta mtoto wa shetani na washirika wake ili aweze kuwaua. Kwa sasa tupo matatizoni. Sijui tutafanyeje hapo.
Sikia. Kanitia wanachama wote. Nawahitaji kwa haraka sana. Changamka.
Sawa mkuu. Nitafanya hivyo kwa haraka zaidi.
We jamaa we, ulinichangia wewe na mwenzako. Na Yesu unanikumbuka vizuri. Mkajiona wajanja siku ile na leo umenifuata mpaka huku. Sasa ngoja nikuonyeshe show.
We! Wawe. Wawe. Jichanganye nikuonyeshe show. Mimi ndo mzee wa show show. Au nikuonyeshe show? Takuonyesha show hapa panuke damu.
Hamna. Wewe utaniwi.
Ati ngongongongongongo nini? Kumbe kubwa jinga tu. Ngejichanganya nikufyatua hapa.
Wewe mkuu. Ili jamaa huku nilikorofi. Uchokozi tu.
Kulikoni tena hapa?
Si jamaa ni chokozi.
Manyakenda. Karibu.
Koma safa.
Habari gani?
Nimewaita tena hapa kwa lengo moja tu. Kuna watu wawili wameingia katika utawala wetu wa dunia, na lengo lao pia sio zuri kwetu. Kwa hiyo inatakiwa tukusanye nguvu zetu kwa pamoja ili tuweze kuwazuia, maana tukiwaacha tutateketea sisi pamoja na watu wetu. Kama mnavyojua, kwa sasa mimi niko mbali naye mambo ya kichawi, kwa hiyo sitaweza kufanya kazi pamoja, ila jukumu hili sasa nimekuja kumkabidhi Manyakenda. Manyakenda, na kukabidhi vijana utawaongoza.
Hii jamani Setebe. Unataka kuniambia jeshi lote hili niliongoze mimi?
Jamani. Sawa.
Huyu ndio kiongozi wenu mpya. Mimi wacha niende shamba.
Nyinyi kama mlivyosikia, mimi ndo mkurungwa wenu kuanzia sasa hivi, na ni amri moja, tukiongea tumeongea, hakuna kupinga pinga, sawa? Yaani atakayepinga tamgeuza kitenesi, kila siku atakuwa na dunda dunda na dunda dunda, sawa? Sasa cha kufanya tunapanga mipango, tumeelewana? Tutengenezeni mitego ya kulinasa lile jamaa, maana bila kulinasa lile jamaa tutaishi kwa kuhangaika sana, tutapata tabu. Nguvu moja hapa, kazi tu. Haya, kwendeni. Setebe kaniheshimisha sasa hivi, yani nitawaburuza hawa.
Manyakenda, mimi nilikuwa naomba niende nikamwage wili mara moja.
Nenda wahi kurudi. Umenielewa wewe, upepo wa kisulisuli au wewe ni kimbunga Idaya?
Mimi ni upepo, ndo jina langu hilo.
Hivi mkuu ana maana gani kutukabidhi kwa ule Msukuma? Unadhani atatutendea wema kweli? Maana yule jamaa ana roho mbaya sana, hana huruma juu yetu kabisa.
Mkuu anapoamua kufanya jambo, ujue anajua mwanzo wake na mwisho pia ni upi. Kwenye hilo mimi sina shaka, maana ametukabidhi kwa ajili ya jukumu. Sidhani kama kuna mambo yatakuwa tofauti.
Aya, tusubiri tuone.
Na kuona unavyojilambalamba tu hapo cheupe, unajilambalamba tu, unadhani sijui kwamba wewe ndo unapoteza poteza wenzio, ha? Kwa hiyo unataka kuniambia Setebe kafanya ujinga sana kunikabidhi nyinyi kwangu, si ndio hivyo? Yaani wewe una bahati siku ile kama kakusaidia ungeuponza wawe. Hebu kwendeni mkatege mitego ya kulikamata lile jamaa, kwendeni. Wewe
Wewe umenishtua.
kwa hiyo hapo ndo namwaga oili au unanichukulia ndwanga kama wewe, si ndio hivyo?
Tatizo akili yangu imepuliza na najisikia kulala mara moja.
Wewe takugeuza kitenesi sasa hivi nikudundishe dundishe, au nabisha nikudundishe?
Alafu wewe
Mwenzio na maajabu mawili tu, na kugeuza kitenesi na kudundisha muda wote, au na kugeuza simbilisi. Chagua moja.
na utani nakupiga
We! Akwenda.
kwa mkali.
Tawanyoosha.
Setebe. We Setebe. Huyu jamaa huku mimi ananipelekesha pelekesha tu kama kiatu cha mwendazi.
Wewe unasemaje wewe? Hakuna cha Setebe hapa. Wewe ni mali yangu.
Nini?
Hujasikia? Sasa sikiliza, unakwenda au kwende? Jua kabisa kama ukwendi upepo udai. Unasikia? Aya, kipitishe huku.
Mimi nilikuwa nakutania tu na wewe utaniwi. Alafu wewe nitakupiga.
Wewe. Utakuja kuniua, mbona wangu kuna nini tena?
Kiongozi, nimemwona kwenye njia ya 16. Inaonekana anaelekea kwenye njia ya pili.
Lile jamaa?
Ndio.
Mwite upepo, mwite upepo, mwite upepo. We jamaa, nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba. Hatimaye leo umejichanganya kwenye 18 za kaka Jambazi. Unafikiri utatoka leo hapa? Vijana wangu, hebu muonyesheni darasa huyu. Kumbe unajiweza eh? Wacha nikuonyeshe darasa mimi sasa.